Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Karibu mwanamichezo kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram na TikTok ni JR Mtita TV, Facebook ni J&R Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost School. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Rais wa Yanga Hersi Said ametaja siri ya mafanikio waliyopata hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kutinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho Afrika na kuongoza ligi kwa kumwacha mpinzani pointi 8, kuwa ni ubora wa kikosi, benchi la ufundi na umoja uliopo baina ya timu na uongozi. Yanga inaongoza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 65, huku Simba ambao ndio wapo nafasi ya pili kwenye msimamo wamekusanya pointi 57 na inaongoza kundi D kwenye kombe la shirikisho Afrika baada ya kukusanya pointi 10 sawa na US Monastir, utofauti ukiwa ni mabao ya kufunga na kufungwa. Hersi amesema mafanikio waliyopata hayajaja kwa njia rahisi, wamepambana hadi kufikia hapo, wamepita kwenye nyakati ngumu, lakini umoja wao na jitihada za wachezaji na benchi la ufundi, kitu ambacho wamekifanya kifike mbali zaidi, au kitu ambacho kimewafanya Yanga wafike mbali zaidi kwenye nyakati hizi walizokuwa sasa hivi. Nikimnukuu Hersi anasema kwamba mwanzoni mwa msimu malengo kwenye mashindano ya kimataifa ni kufika hatua ya makundi, lakini timu imefanikiwa kuvuka hadi hatua ya robo fainali, jambo zuri kwao, na sasa wamekuwa na malengo mengine makubwa sana, amesema Engineer Hersi. Hii ni kutokana na ubora wa wachezaji, benchi la ufundi na umoja uliopo baina ya timu na uongozi. Sasa tunalenga kufika hatua ya nusu, hatimaye kucheza mechi ya ubingwa. Haya yote yanawezekana kutokana na ubora wa kikosi tulichonacho na uchu wa mafanikio uliopo kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi. Amesema ili kuwa bora zaidi wanahitaji kufanya uwekezaji mkubwa kwenye usajili na kuongeza nguvu ya kuweka wachezaji katika hali nzuri na kuwapa mahitaji yao kwa wakati, akisisitiza kuwa kipindi cha wachezaji kufurahia kupigiwa makofi kimeshapita na sasa wanataka kupata kitu ili kuendesha maisha yao na familia zao. Wachezaji wameshavuka kipindi cha kufurahia kupigiwa makofi kutokana na mazuri ambayo wanayafanya, wanahitaji fedha, hivyo motisha waliowekwa na rais au motisha iliyowekwa na rais ya kununua bao, pia sisi kama viongozi tunawapa motisha na ndiyo mafanikio mazuri tunayoyaona, amesema Engineer Hersi, na kuongeza kwamba tumeshapata nafasi ya kutinga hatua robo fainali tukiwa na mchezo mmoja ambao tunaenda kucheza nje ya Tanzania. Ni mchezo muhimu kwetu, tunaupa kipaumbele, tunahitaji matokeo mazuri ya ushindi ili kuendelea kuongoza kundi. Hersi amesema matokeo ya ushindi dhidi ya TP Mazembe yana faida kubwa kwao. Kwanza wanakutana na timu ambazo hazitakuwa na ushindani mkubwa na watapata fursa ya kuanzia ugenini mchezo wa hatua ya robo fainali ambayo ni faida kwao Yanga au Young Africans, kwao ni faida sana kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Nipe maoni yako kuhusiana na performance ambayo imeonyeshwa na Young Africans kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tangu walipoanza hatua ya mwanzo mpaka kufikia hatua ya makundi na hivi sasa kuelekea robo fainali. Kwa upande wako unaionaje? Maoni yako niachie hapo chini, lakini pia pointi ya msingi usisahau kugusa button nyekundu ya subscribe, gusa alama kengele na gusa all notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv pamoja na TikTok, lakini kwenye Facebook tunapatikana kama J&R Mtita TV, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, ambapo hii ni shule ya wavulana inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani, ambayo inamfanya kijana wako kuweza kupata elimu bora. Mbali na hapo, inafanya kijana wako kuweza kupata mafunzo ya ziada au ueledi ambao unaweza kumfanya aweze kujitegemea au kujiajiri katika maisha. Tunatambua sasa hivi changamoto ya ajira imekuwa kubwa sana tukizungumzia kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo anaposoma katika shule kama hizi hususan Sullivan Provost Schools, anaweza kupata elimu ya ziada, elimu ya kuweza kujijenga, kujitegemea. Na unaweza sasa hivi kuwapigia simu namba 0754 210812 au 0715 210812, au unaweza kutembelea tovuti yao ya www.sullivanprovostschools.
www.sullivanprovostischools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.